Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. E Baba wa milele, tolea damu takatifu ya Yesu kwa msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya roho za watu walioko toharani na kwa mahitaji ya kanisa lako lote takatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Mtakatifu Maria de Mattias, Mtumishi wa Mungu Yohane Merlini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Itukuzwe damu ya Kristo. Basi wapendwa, karibuni tena. Niliwatangazia hapo jana kwamba kabla ya misa ya kufunga basi tutaanza na mada ndogo ambayo leo tungependa tufahamu walau kwa ufupi au kiasi kidogo kuhusu mtumishi wa Mungu Don Giovanni Merlini. Kwa nini tunataka tumfahamu? Niliwatangazia jana kwamba siku si nyingi atatangazwa kuwa mwenye heri. Sasa mpaka hapo atangazwe mwenye heri, walau sisi tuwe tunajua, tunamfahamu ni nani huyu. Hata pamoja na kwamba niliwadokeza kwamba huyu ni padre misionari wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, lakini hebu tufahamu alizaliwa lini, alifanya nini, na kwa nini sasa hivi hatua hizi zinapigwa kutangazwa kwamba ni mwenye heri. Maisha yake yalikuwaje? Alifanya fanyaje utume wake? Kumbe hivyo vyote tunataka walau tudokeze juu yake, walau tufahamu, hata baadaye anapotangazwa mwenye heri tuwe tunafahamu ni mwenye heri aliyeishi wakati gani, maisha yake yalikuwaje. Kwa kuwa ninaye kijana wangu hapa ambaye ni gwiji, ambaye anamfahamu vizuri mtumishi wa Mungu Yohane Merlini, ni kama vile waliishi pamoja kipindi kimoja, basi nitamkaribisha walau atudokeze mambo machache jinsi anavyoweza kumfahamu Yohane Merlini, atushirikishe ile tone la upendo ili na sisi tupate kufahamu, hata kama ni kwa mbali, lakini walau tuwe tuna hiyo idea ya kuhusu huyu mtumishi wa Mungu Don Giovanni Merlini. Basi nimkaribishe aweze kuendelea kwa muda mfupi, alafu baadaye tutaendelea na misa takatifu ya kufunga kongamano letu. Kristo tumaini letu. Karibu mama.
Itukuzwe damu ya Kristo. Tone la upendo, tushirikishane. Ni wasaa mwingine Mwenyezi Mungu ametupatia. Basi baada ya kutafakari mwana kondoo, tunapata fursa nyingine ya kumtazama kwa makini huyu mhudumu mmojawapo wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo tunamwangazia ama tunaangazia maisha ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlini. Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1795 katika mkoa wa Umbria, Mji wa Spoleto huko nchini Italia. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto 13. Babake anaitwa Luigi Merlini, mwenyeji wa Sisili, na mama yake anaitwa Antonia, mwenyeji wa Umbria. Alipewa sakramenti ya ubatizo tarehe 29 ya mwezi wa 8 na alisajiliwa kwa namba ya ubatizo namba 148. Ukifungua kile kitabu cha kumbukumbu za ubatizo katika peji ya 74 utaona ile namba yake imeandikwa pale ndani. Tarehe 29 mwezi wa 8, siku ya ubatizo wake, alipewa majina manne, yaani Giovanni Francisco Gaetano Merlini. Hii ilikuwa ni katika sherehe ya Yohane Mbatizaji kukatwa kichwa. Kwa kuwa baba yake alikuwa ni mfanyabiashara, kuzaliwa kwa Yohane Merlini aliona ni fursa nyingine kwamba amepata msimamizi wa biashara zake. Lakini baadaye ilikuwa ni kinyume, kwani matamanio ya Yohane Merlini ilikuwa ni kuwa padri. Kwa sababu familia ni shule, Yohane Merlini alijifunza masuala ya dini na maadili kutoka kwa mama yake. Maadui wa Yesu ni wale ambao hawaendi kanisani, hawamsikilizi Yesu na kimsingi walimuua Yesu. Hivyo Yohane Merlini alijifunza kutoka kwa mama yake. Tunaweza tukatafakari ni maneno gani wakati mwingine tunawapatia wanetu kuhusu masuala ya dini. Katika mwaka 1797 ni kipindi cha uvamizi wa Napoleon aliyeivamia Italia. Baba yake aliwachukua dada zake akawapeleka katika nyumba ya masista na alimwajiri padi wa kumfundisha Yohane Merlini. Katika mwaka wa 1803 tarehe 30 mwezi wa 5, Yohane Merlini alipewa sakramenti ya kipaimara na Kardinali Francisco Maria Locatelli. Kimsingi Yohane Merlini alikuwa ni mtumishi wa altare, yani mtumikiaji. Hivyo ndoto yake ya kuwa padri ilianzia wakati akihudumu kanisani. Daima alipenda kuigiza kama padri akiwa na dada zake nyumbani. Alipenda ibada kwa mama yetu wa mateso na ibada kwa damu azizi. Alipokea komunio ya kwanza mwaka 1808. Alikuwa na umri wa miaka 13 chini ya Askofu Antonio Maria Cardolin. Siku moja alimwambia baba yake, ninahitaji kuwa padri. Baba yake alijibu kwa hasira zote, hapana, akimaanisha kumkatalia mwanaye kwa sababu hakuwa na kijana mwingine wa kiume wa pekee. Hivyo kumtoa mwanaye Merlini kama sadaka katika kanisa, aliona atakosa mrithi wa biashara zake. Lakini daima mama yake aliendelea kumfariji na kumtia moyo, na hata alimwambia kwamba daima anapoomba awe na imani. Katika masomo yake tarehe 21 mwezi wa 12 Jumamosi ya mwaka 1816, Yohane Merlini alipokea huduma ya ushemasi mdogo, yaani acolyte. Na mwaka uliofuata, mwaka 1817, alipewa daraja la ushemasi. Katika miaka miwili hiyo akihudumu kama shemasi, alitoa mihadhara 6 ya teolojia ya maadili katika chuo cha kipapa cha Spoleto. Alifanya mafungo, aliwasaidia mapadi wa mashirika ya Filipino na Barnaba.
Kwa kuandaa watoto kwa sakramenti ya kipaimara na komunio ya kwanza. Akiwa na umri wa miaka 23 alipewa daraja takatifu ya upadri chini ya mikono ya Askofu Francisco Canali. Ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 12 1818. Rafiki yake akiwa padri kijana, rafiki yake mkubwa alikuwa ni Antonio Lipparelli ambaye baadaye alijiunga na shirika la Damu Azizi. Katika kipindi cha upadi wake, upadi alitoa maungamo, aliwahudumia wagonjwa na hata aliwatembelea wafungwa. Kwa bidii yake yeye aliamini kwamba anaweza kuamsha imani na desturi za kidini kwa njia ya mahubiri mazito katika parokia na miji ya Spoleto. Akiwa padi kijana na rafiki yake Antonio Lipparelli wanakubaliana kufanya mafungo, na hapo ndio unakuwa mwanzo wa kukutana yeye pamoja na Gaspari kule Gaetano katika nyumba kuu, nyumba mama San Felice. Baada ya safari ya muda mrefu wanakutana katika jumba moja lililopo Kilimani na Mtakatifu Gaspari ambaye ndiyo baba aliyekuwa anangojewa kutoa mafungo. Na hapo baada ya mafungo unakuwa ni mwanzo mpya na urafiki mpya kati yake yeye na Gaspari. Baadaye tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1820 katika sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni, Yohane Merlini baada ya kutafakari kwa kina na kukubali mapenzi ya Mungu yatendeke ndani mwake, alikubali kujiunga na shirika la Damu Azizi, na huo unakuwa mwanzo wa maisha yake kama misionari. Akiwa misionari, kazi zake alikuwa ni kufanya mafungo katika makanisa mbalimbali, lakini Gaspari alimchagua kuwa katibu wa shirika. Alipenda kuhubiri sehemu mbalimbali za miji na vijijini, na hata tunaambiwa aliweza kuwaongoa maharamia. Yohane Merlini alikuwa mkuu wa shirika mwaka 1847 tarehe 28 mwezi wa 12 baada ya kutangazwa na Kardinali Franson. Akiwa amechukuliwa uhamishoni, Yohane Merlini alitunga litania za damu takatifu. Hizi ni kuwasaidia wale ambao walikuwa wanateseka katika kipindi hiko, wanapitia dhiki nyingi kwa mateso ya Napoleon na utawala wa mabavu uliokuwepo wa wakati ule. Kwa hiyo alitunga litania za damu azizi ili ziwasaidie kwa maombezi ya damu azizi waweze kufunguliwa katika vifungo hivyo. Leo hii tunaadhimisha mwezi wa damu ama sherehe ya damu ni kwa sababu ya mchango wake Yohane Merlini. Akiwa huko uhamishoni pia alimshawishi Papa kupitisha sherehe za damu ziwe ni za ulimwengu mzima. Wakati ule sherehe za damu zilikuwa zinaadhimishwa katika nchi ya Roma tu. Yohane Merlini basi anamshawishi Baba Mtakatifu kwamba azifanye ziwe ni sherehe za ulimwengu mzima. Baba Mtakatifu alimuuliza, ni mpaka lini mwana wa Mungu, wakili wa mwana wa Mungu atakuwa uhamishoni? Yohane Merlini alimjibu, ni mpaka pale utakaporuhusu sherehe za damu takatifu kuwa ya ulimwengu mzima. Na baadaye Papa Pius wa 11 aliidhinisha Na sherehe hiyo ikawa inaadhimishwa kila mwaka, tunaiadhimisha tarehe 1 ya mwezi wa 7. Katika utume wake Yohane Merlini alikutana na Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika la Waabduo. Hawa ni masista. Huo ulikuwa ni mwaka 1824 alipokwenda kutembelea kule Vallecosa wakati anatafuta chumba kwa ajili ya mafungo. Na daima Maria De Mattias alikabidhiwa kwake na Mtakatifu Gaspari awe baba yake wa kiroho. Mwaka 1830 mpaka 1835, wakati Gaspari anaandaa kanuni za shirika lake, shirika la Damu Azizi, Yohane Merlini aliweza kupokea rasimu kutoka kwa Mtakatifu Maria De Mattias, hizi zikiwa ni kanuni za shirika lake, naye aliziwasilisha kwa baba yake wa kiroho, yaani Mtakatifu Gaspari, na kuzipitia pamoja. Uhusiano uliopo kati ya Maria De Mattias na Yohane Merlini, moja, Yohane Merlini alikuwa ni baba wa kiroho wa Mtakatifu Maria De Mattias, lakini wote wawili walihubiri ibada kwa damu azizi, ibada takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wote wawili daima walikuwa na ibada kwa Bikira Maria, mama wa mateso, mama wa damu azizi. Kwa sababu Yohane Merlini alipokelewa na Gaspari katika shirika, daima alimchukulia kama baba yake wa kiroho, alimchukulia kama mwalimu wake, alimchukulia kama mtu wa thamani katika maisha yake ya utume. Katika utume wake Yohane Merlini alikuwa na falsafa yake. Falsafa ya kwanza ilikuwa ni kwamba mtu yoyote anayemtumikia Mungu hana budi kuchafuka. Alisema hii akiwa katika nyumba ya malezi huko Albano. Falsafa ya pili anasema siku ina masaa 24, tuyatumie yote kwa Mungu. Sasa sijui sisi tunatumia masaa yetu yote kwa nani, lakini Yohane Merlini basi anatuhimiza katika siku moja yenye masaa 24 tuyatumie yote kwa Mungu. Yohane Merlini alikuwa na kanuni za msingi ambazo kwa namna ya pekee zinaweza zikatufaa katika maisha yetu, maisha ya ufuasi, maisha ya Ukristo. Mos anasema kama roho haimpati Yesu, inatosha iwe ya Yesu. Pili, Mungu anapotuficha tunaridhika mafichoni, na Mungu anapotudhihirisha machoni tutakuwa tunafanya mapenzi ya Mungu. Kile anachotujalia Mungu ndicho tutakachokivaa. Na tatu, anasema Mungu akibariki njia anataka kusudi. Nne, busara hutufundisha kufanya kazi kwa akili na kisha tunajitupa mikononi mwa Mungu anayefanya mengineyo. Tano, sisi ni mifereji na sio vyanzo. Tunapaswa kufurahia tunapofanya kazi tukilenga utukufu wa Mungu. Daima tunafanya kile tunachoweza bila kuhangaika. Sita hiyo. Tunapokuwa tumefanya kazi kwa masaa 24, kwa Mungu ni siku moja. Mungu hadai kitu kingine kutoka kwetu kwa siku hiyo. Saba, usifanye kazi kupita nguvu zako. Tutumie vizuri kila anachotujalia Mungu. Kwa kinachosalia tumtolee Mungu kama matashi mema. Nane, Yohane Merlini anasema utakatifu hauchapishwi. Na 9 anasema kila jema ni jema na si kila jema Mungu amelitaka. 10, siku zote kila nusu kipimo ni utata. Hiyo ni kanuni alizokuwa nazo mtumishi wa Mungu Yohane Merlini, na daima alipenda kuwahusia vijana aliokuwa anawalea waliokuwa wanaendea maisha ya umisionari. Yohane Merlini katika maisha yake aliwahi kufanya miujiza mbalimbali. Mwaka 1861 tarehe 31 Oktoba aliweza kuwaponya vipofu watatu kwa kufunga nao novena kwa Mtakatifu Francisco Xaveri. Alimwambia mgonjwa mmoja, Francisco Xaveri angeweza kufanya kitu kwa ajili yake, na hivyo alimpatia msalaba wake wa kifuani na kuweka machoni. Baada ya kubusu, yule kipofu akapona. Mwaka 1863 alimponya mtu aliyekuwa na kidonda kifuani pake, na hivyo alimgusa kwa mabaki ya Mtakatifu Francisco Xaveri, naye akapona. Aliponya pia kundi la kondoo ambalo lilipatwa na ugonjwa usiotambulika. Kwa kuchukua msalaba wake aliyokuwa amevaa kifuani, alinyoshea kundi la kondoo, nao wakapona. Kama yalivyo mapenzi ya Mungu, alifariki tarehe 12 Januari mwaka 1873 akiwa na miaka 77 kwa ajali ya gari la farasi. Mabaki yake yapo katika kanisa la Santa Maria in Trivio, Roma, karibu na kaburi la rafiki yake kipenzi Gaspari de Bufalo. Alitangazwa mtumishi wa Mungu na Papa Pius wa 11 tarehe 25 Juni mwaka 1927. Na hivi juzi juzi Baba Mtakatifu Francisco alitoa tamko la kuthibitisha kwa miujiza wake unaopelekea mtumishi wa Mungu Yohane Merlini kutangazwa mwenye heri. Kumbe tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mtumishi huyu Yohane Merlini katika shirika hili la Damu Azizi. Makofi na vigelegele kwa Mungu. Makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu Yohane Merlini. Basi wapendwa, hiyo ni historia fupi ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlini ambaye sisi leo kimsingi tuko hapa kwa sababu ya jitihada yake. Itukuzwe damu ya Kristo.